Tutaendelea kukuaminisha mpaka atakapokuja kuamini, ama ye mwenyewe atakapokuja kutoka public na kuweza kusema ama nyinyi mkashuhudia jambo fulani hivi ndo mtatuamini. Huyo wa nyuma yake, huyo unayemuona, yani hapo unamuona anasalimiana, lakini kuna mtu nyuma yule, kama unamuona basi huyo ndiye ubavu wake. Yani tumekuwa tukikutaarifu, tukikwambia, lakini tukikujuza kwa video kama mbili au tatu, na tumewaona pamoja, na hata hapa ukumbini walikuja pamoja. Yani huyo ndo bulldozer bwana. Kuna wengi natumaini mna maswali, mnajiuliza inawezekana vipi jamani, mbona hivyo? Lakini ndo hivyo, huyo unayemuona hapo, unaona hapo kamshika, huyo ndiye mkewe. Yani wewe kubali ukatae. Natumaini ulikuwa hujamuona, ama kama ulibahatika kumuona basi ni hapa hapa, hakuna sehemu nyingine uliomuona. Basi sisi tutaendelea kukuaminisha mpaka utakapokuja kuamini siku moja. Yani wewe tu endelea kubisha kwamba huyo sio mkewe, lakini tunakwambia hiyo ndo chombo ya fundi, chombo ya Mwamposa, yani ndo pisi yake, ndo mkewe, ndo mzuri kuwazidi wote. So bana, ni wengi wamekuwa wakijiuliza ni jinsi gani ambavyo mheshimiwa amekuwa akimficha sana mkewe, lakini hiyo ilikuwa zamani, ila sasa hivi wamekuwa ni watu wanaoambatana sana pamoja na ni ngumu kuwajua kwa sababu si mtu wa kujitambulisha kwamba huyu ni mtu wangu hivi na vile, lakini ni mtu ambaye wamekuwa pamoja kwa safari nyingi sana. Hata tulikuonyesha kwenye ule uzinduzi wa kitabu pale Serena Hotel, alikuja naye, lakini kuna watu walikuwa hawaamini. Lakini ile photoshoot ambayo alifanya, kuna watu tena wakasema oh, mmeedit, mnajua nyewe waandishi, mnakuza mambo. Lakini tukaja tukakuonesha tena video nyingine, bado ukasema kwamba hauamini. Basi tumekuletea na hizi zingine ili uendelee kutuamini na kuamini kwamba huyo unayemuona ndiye, na hata ile picha ambayo alipiga ndo yeye na mtu wake. Yani hakuna haja kujificha tena. Unajua ni muda mrefu sana tumekuwa tukimuona yeye mwenyewe peke yake, hata kwenye mikutano, matamasha, sehemu anazoalikwa amekuwa ni mtu ambaye anayekuja peke yake, huku wengi wakiwa wanajiuliza huenda mzee hivi hivi na vile. Kuna kipindi kavuja video, lakini waliomba ifutwe, yani wanafamilia waliomba ifutwe, haikujulikana sababu ni nini, lakini sasa hivi ndo mambo yapo open. Natumaini yeye mwenyewe kaona kwamba hiki ndicho kipindi sahihi cha yeye kuweza kutambua ama kumtambulisha ama kuwatambulisha watu yule ambaye anamfanya yeye akasimama madhabahuni ikiwa suti imenyoka. So bwana, huyo ni Mwamposa pamoja na mkewe. Kwa hiyo unapoona usije ukazania kwamba mtumishi yuko kivyake vyake. Hapana, hapana, hapana. Kwa hiyo tazama tena hizi video na uendelee kuamini. Kama unaendelea kubisha, basi drop comment hapo chini tuambie wewe kama unabisha, lakini pia kama unakubaliana basi na gonga comment hapo chini, subscribe, turn on notification, share na wenzako, tukomentishe kinoma noma. Bye bye.